Sehemu nikacheze. Kwa hata Sven naye ataangalia kwa maendeleo yako ili baadaye uje kutumika Simba. Anaweza kasema akakaa na CEO na kuambia huyu kijana bado yuko kwenye mipango yangu, lakini hapa acheze, asipocheza hawezi kukua, mpeleke sehemu ambayo atakuwa anacheza, na lazima watafute klabu ambayo wana uhakika Charles akienda sio anakaa benchi, inabidi awe anacheza.
Anaingia moja kwa moja. Yes.
Kwa hivyo ni vitu ambavyo ni njia tatu, Charles, Sven pamoja na CEO, lazima wakae wote pamoja wakubaliane.
Wampeleke labda kwa mkopo kwa Oka Mikate Azam.
Tatizo.
Wakati
Akirudi Prince Dube, akirudi
Dube si bado.
Alafu Maulidi, huwezi mchezaji
Si mkopo wa muda mfupi, miezi 6 tu.
ambaye unamjua uwezo wake. Timu kubwa hazipeani wachezaji kwa mkopo.
Timu kubwa zipeani.
Mchezaji hawezi kutoka Liverpool akaenda kwa mkopo Manchester.
Kwa taarifa ambazo nimezinasa za chini ya carpet, sio rasmi sana, Miraji Athumani pamoja na Charles Ilanfya huenda wakaenda Ihefu FC kwa mkopo.
Kwa mkopo.
Huenda, si rasmi.
Binafsi mimi ningekuwa katika sehemu ya Simba, sijajua kama wameshamalizana Mtibwa na Hitimana.
Nimetumia neno huenda.
Tuna taarifa yao tutakuja kusikia pia.
Yes, binafsi mimi ningesema nenda Mtibwa kwa sababu Mtibwa wana uhaba wa magoli, wanahitaji magoli.
Ya Hilika
Hilika afundi,
Alafu
Kwama
alafu Hitimana ni kocha mzuri sana.
sio hivyo tu Ambangile, achilia mbali Hitimana kwa kocha mzuri. Ukiwapeleka Mtibwa wanamaanisha watakusaidia sana dhidi ya mechi za Yanga
Yeah, Yanga pamoja na
Simba.
na Azam.
Azam.
Wenyewe dhidi yako kwa sababu ni timu ambayo ina afya zaidi.
Yes.
Yani unapompeleka mchezaji Mtibwa ni timu ambayo tunaweza tukasema ina afya au inaweza ikashindana kwenye hizo mechi. Ndizo mbinu ambazo wanatumia wenzetu.
Na mimi namzungumza Ilanfya kwa side mbili.
Kwa sababu muda mwingine mkule
Kwanza na ustawi wake katika klabu ya Simba, lakini vile vile ni mchezaji ambaye unamuona kwamba alikuwa anakuja vizuri hata katika national team pia, kama nitakuwa sijakosea aliwahi kuitwa, si ndio?
Yeah, zamani.
Yeah. Kwa hiyo ni mtu ambaye pengine anatakiwa angalie karia yake zaidi. Kuchezea timu ya taifa pia ni kitu muhimu. Kwa hiyo hata akienda kuliamsha sehemu unaweza ukakutana naye national team kule na
ndio nakwambiaje Mkule, mkopo tu hautolewi hivi hivi. Moja, hata klabu lazima iangalie Simba wanacheza aina gani ya football, wanashambulia sana, lakini pia lazima muangalie anapoenda kuna makocha wa namna gani, ni makocha wazuri wanaofundisha soka la kushambulia. Kwa hiyo itakuwa na kwa sababu kama anaenda kwenye timu ambayo inapaki basi muda wote inakuwaje?
Umenikumbusha kuhusu Miraji.
Kwa hiyo kuna timu ambazo mimi naziangalia, labda kwa Charles Boniface Mkwasa, Ruvu, jinsi Ruvu wanavyocheza sasa hivi attacking football.
Lakini nyinyi mnazungumza hapo.
Tatizo nyingine Ambangile
Unajua wachezaji bwana, mtu akishafika level ya Simba, na ndio hicho kitu ambacho nakiona hata kwa mtu kama Ajibu. Ajibu zilikuwa taarifa zilitoka, kuna taarifa moja niliziona sehemu kwamba alitakiwa aende kwa mkopo na Mungo akachomoa.
na Mungo.
Sasa hao wachezaji nao wanaziangalia hizi timu wasema, mimi natoka mnyama hapa naenda na Mungo.
Niende Ihefu.
ushazoea kuposti kwenye ndege.
Niende Ihefu. Nishazoea kuposti niko kwenye ndege hivi.
Kuna wachezaji wengine hawajali, wanaona kwamba mimi nicheze nisicheze basi.
Lakini kwa wachezaji ambao wanaangalia kweli career yao, naona bwana atakwenda kwa sababu kule maanake atafanya makubwa, alafu baadaye
Maisha
Na Kitenge hapo hapo Simba, wakati tunaongea na Kaduguda alikuja studio hapa, nilimuuliza swali, pengine katika dirisha hili dogo la usajili wataongeza nyongeza kwa maana wachezaji wa kigeni katika kikosi chao.
atarudi.
Amesema huenda wakaongeza eneo la ulinzi, beki wa kati, kiungo tayari beki wa kati kwa maana ya ulinzi na kiungo tayari Tadeo Lwanga wamemsajili
Beki wakati
Rwanda.
pamoja na mshambuliaji. Pamoja na mshambuliaji.
Hiyo ndio mipango yao.
Nafikiri mimi
Na akikwambia na
Nani anatoka nani aingie?
binafsi nafikiri Simba wangehitaji wide player.
Okay.
Yeah, wa pembeni zaidi.
sasa Waidi unavyozungumza hivyo Ambangile, Waidi wakati wanataka kumtoa kwa mkopo Miraji.
No, kwa sababu nazungumza kwa kesi kwa mfano ya Morrison yuko up and down, up and down. Siku nyingine anacheza, siku nyingine hachezi.
Kwa nini?
Ukiangalia Simba,
Lakini huyu Morrison wako
Lakini kwa nini?
no, ukiangalia Simba pembeni, mtu ambaye ana madhara zaidi kutokea
kumtazama sana.
Ni Miquissone ndio.
pembeni ni Miquissone. Chama kwenye namba 10. Na unahitaji mchezaji ambaye yuko kwenye wavelength sawa na Miquissone upande pia mwingine wa pembeni. Kwa sababu nilikuwa natarajia Morrison ingekuwa suluhisho hilo.
Ambangile.
Lakini ukisema hivyo, unajua mimi nikimwangalia yule Miquissone namuona kama midfielder zaidi, namuona kama mtu anaweza kucheza behind the striker.
Yeah. 10, yeah. Na mimi ndo naamini sehemu ambayo ana hatari zaidi.
Simba, Azam hazina mawinga. Timu ambayo ina mawinga ni Yanga.
Yeah.
Yani ina mawinga kabisa wale natural na uhakika.
Natural.
Faridi, Tuisila.
Kwa mfano Simba wanavyotaka kuipanga timu yao, ili isiwe. Chama anaweza hata akacheza wide, ila sio mchezaji wa wide.
Yeah. Simba wanapenda kucheza 4 2 3 1.
Miquissone mimi simuoni kama mchezaji wa wide sana. Kwa sababu lazima ataingia katikati, mchezaji ambaye anapenda kucheza katikati. Bwalya as well. Kwa hiyo Simba nao wameamua kuitengeneza timu yao hivyo.
Ya Bwalya
Kwa sababu kama ingekuwa ni winga wanahitaji sana, wao wanamchezesha Miraji. Miraji is typical winga, ile speed yake.
Ya, tunasema aina labda ya level ya mchezaji wa Miquissone ambaye anaweza kaa pia anatokea pembeni afu labda anaingia, kwa sababu Simba faida ambayo anayo ni wale mafullback wawili.
Yaani mimi mbona bado sioni Ambangile, mimi mbona sioni kama nani amefeli
Kuna mtu mmoja kwa mfano hapa anaitwa
Nani?
Morrison.
No, hajafeli. Shida ni kwamba kama sasa hivi ukimwangalia Morrison anakupa zile performance consistency kama za Chama na Miquissone, kwa sababu hicho ndicho unachohitaji.
Kuna mtu
Simba wana compete kimataifa, haiwezekani tu ukawa labda wale watu wawili tu wanafanya vile. Ukikutana na the very best wataangalia Simba, wataona okay, stop wale wawili, stop Simba.
Mimi sioni kama Morrison amefeli Simba.
Uone.
No, hajafeli.
Isipokuwa ni nini?
Hajafeli, sema mpaka sasa hivi
Yaani mkongwe unasema?
Sioni kama Morrison amefeli Simba.
of course kufeli hajafeli.
Isipokuwa nini?
Ana madhara sana.
Isipokuwa
Kufeli hajafeli Edo, lakini sasa hivi muulize hata mshabiki wote wa Simba, Morrison anakupa performance level za week in week out kama anavyofanya Chama na Miquissone.
Kwanza hata hivyo hawezi kukupa hiyo kwa sababu sio regular. Ndio mara nyingi anatokea kwenye benchi.
That's it.
sio regular player.
Lakini akitokea kwenye benchi, Morrison hatari, lazima atasababisha vitu.
No, sasa hoja ni hii Edo.
Atasababisha foul, atasababisha controversial za penalty.
Anapotokea kwenye benchi nani anaichi? Kwa sababu Simba anacheza na viungo watatu washambuliaji. Kwa hiyo tunamtoa Chama, tunamtoa Miquissone. Mwingine anachezaje kule na itakuwa labda Saidi Dilunga ama yes, Hassan Dilunga, Hassan Dilunga ambaye anacheza upande ule.
Hapana.
Now you ask a question, kama Hassan Dilunga anakuweka benchi, unatokea kwenye benchi, come on.
Hivi na Mangile hapo hapo.
Mkongwe, nataka nikuulize swali. Do you think kwamba Morrison yuko happy sasa hivi?
Bwana.
Morrison
Yuko happy? Hebu twende kwenye ukweli. Wewe ni mkongwe, mimi nakuamini na wako watu ambao wanakuamini sana.
no. No.
Hebu yuko happy?
Anaweza asiwe happy kwa sababu anataka kucheza kila mechi. Kwa hiyo mchezaji yote ambaye anatoka kwenye benchi mara nyingi hawezi kuwa happy. Lakini mimi nazungumzia anapoingia uwanjani ana impact.
Ana madhara kweli, yes, impact anayo.
Ana impact.
Impact anayo kweli akitokea benchi Morrison. Kwa mfano mechi na
Furaha anayo?
Hawezi kuwa na furaha kutokea katika ukiwa uwanzi, huwezi kuwa
Prisons. Hakuna.
Sawa.
na furaha.
Hata Kagere aliwahi kuwa anachukia kutokea benchi. John Bocco mwenyewe, hakuna mchezaji yoyote duniani anayefurahi kutokea benchi.
Okay, sawa. Kuna mambo mengi sana.
Kwa unasema
Kuna mambo
Nilikuwa nasema
Maulid
mengi sana. Hebu tusikie kwanza.
kuna msikilizaji anaitwa Julius Carter ananiuliza mbona Kahata hatajwi?
Ndio.
Kahata anaweza kucheza vizuri na Miquissone, anaweza kucheza vizuri na Miquissone.
Na Kahata ambaye na msimu uliopita alikiwasha. Yeah. Na hata huyo Kahata mwenyewe kama alivyosema Edo, Kahata sio natural winger. Hata alivyokuwa Gor Mahia, mimi nilikuwa namlinganisha kiasi fulani kama David Silva sehemu ambayo alikuwa anacheza yeye.
sio natural winger.
Alikuwa anaifanya Gor Mahia ni kama vile mshale wa sani unatiki. Kwamba yeye ndo anaamua nini kinachofanyika. Kwa bahati mbaya ile nafasi anacheza Chama, kwa hiyo lazima atakwenda pembeni. Na msimu uliopita alikuwa anatokea pembeni, Simba na ule utatua alikuwa hatari kweli kweli Kahata na pasi zake. Kwa hiyo option wanazo, lakini nasema kuna level ambayo Chama na Miquissone wameiweka ambayo week in week out jinsi wanavyo perform inawahitaji wale wengine wa raise ile standard.
Sasa hivi tuulizane kweli Kaduguda alikuwa serious kusema Simba anahitaji beki wakati mshambuliaji?
Mshambuliaji.
Nakumbuka Kaduguda pia aliwahi kusema, unakumbuka Kaduguda alisema kwamba huyo mchezaji wenyewe unasema Miquissone nani Morrison hana maajabu huko anabeba viatu.
Alikuwa serious. Tuko hapa kwenye kipindi.
Labda alizungumza kwa ajili ya
Nakumbuka kauli yake.
Aizungumza tu kwa ajili ya kuwakera tu watu.
kutia chuki.
Kuwakera upande wa pili.
Unajua hapa kwa Morrison Ambangile na Legendary kama wachambuzi wetu mmezungumza vizuri sana. Legendary anasema Morrison bado hajafeli Simba. Mimi pia nakubaliana naye.
Kabisa.
Lakini je, Morrison anatumika vizuri chini ya Siveni kwa maana ya eneo analocheza? Kwa sababu wakati mwingine Siveni yuko radhi kumweka Chama pembeni, Morrison yuko nje, na unajua kabisa huyu ana zile taswira za winga winga.
Sikia po.
Ndio.
Inawezekana labda kuna kitu ambacho 1 2 3 akifanya sahihi uwanja wa mazoezi, na ndio maana labda anaanza Hassan Dilunga alafu Chama na Miquissone. Lakini kama Morrison anakuwa katika ubora wake, mimi nilimuona Yanga na nilisema kabisa level ambayo Morrison alikuwa ana perform ni level ambayo ya Miquissone pamoja na ya Chama. Kama Morrison ana perform katika ile level week in week out, Simba wana viungo watatu washambuliaji katika ligi yetu hii, hakuna hata timu moja ambayo itakuwa nia inawafikia pale. Chama hahitaji hata discussion. Miquissone yuko katika level nyingine kabisa. Ukiwa fullback Yaani unafumba macho, sitaki uje Miquissone. Morrison anatakiwa aanze kuperform katika ile level. Kwa sababu Simba wana demand hiyo excellence.
Unajua kuna kitu kimejengeka Simba kwamba Morrison sio mchezaji wa dakika zote.
Has to change, sasa inabidi ibadilike.
Yaani aanze atoke au asubiri aingie second half. Ishatengenezwa hiyo.
Why iwe hivyo? Kwa nini iwe hivyo?
Sijui, labda wanaona, labda wana hofu na pumzi yake au yeye mwenyewe amejitengenezea.
Pengine mazoezini kule ndio anavyoonekana.
Muniri Ruei anasema Morrison amefeli. Kuhusu Miraji ni mzuri lakini
kabla injury alipoishia.
Yes.
Bwana, tusubiri leo tuangalie mwalimu atakuja na squad gani.
Huyu Kato ameongezea anasema shabiki zaidi ulikuwa.
Na hiyo nimeisikia pia kwamba hakuwa kwenye mipango ya kocha Sven na haingii kwenye aina ya soka analocheza Sven, mifumo yake. Hii sijui itasaidiaje hapa.
No, mi nakataa kwa sababu kama unacheza na viungo watatu washambuliaji, manake namba 10 mmoja, wide players wawili.
Na
Morrison ni one of the best wide player.
Kwa nini haanzi?
No, ndio maana nimekwambia inawezekana kuna kitu kimoja au viwili mazoezini afanye right. Sasa kama Edo anavyoniambia labda ni mchezaji wa second half ama wa kutoka kwenye bench. Mchezaji professional hakuna excuse. Mimi nitakusamee po ukifanya kosa uwanjani, lakini kama haupo fit, unacceptable.
Kwani hebu Ambangile, sio kwamba mimi nimesema.
Nina.
Nikumbushe ni game gani ambayo Morrison kaanza na akamaliza.
Well, ile ya Tanzania Prison ambayo alichezewa sana rafu ile. Nafikiri ile mechi alianza ile akamaliza.
Ambaye Simba alipoteza.
Na ile Chama ujue, Chama kusafiri.
Yeah.
Chama ndio ile
Okay, huenda discipline ikawa na moja kati ya sababu ambayo inamfanya anakuwa na wakati yake.
Yeah.
Asingekuwepo kabisa katika first 11.
Asingekuwepo kabisa Simba. Sio tu first 11, hata Simba kabisa asingekuwepo
Kama ingekuwa hivyo.
Kama ingekuwa hivyo.
kama ingekuwa hivyo.
Cheki na msikilizaji.
Discipline yake ipo.